Inasemekana tarehe ya uhuru wewe uliifahamu kabla ya Mtanganyika yeyote yule kuifahamu.
Ya, mimi niliifahamu kwa sababu aliyetumwa kupiga simu London ni mimi. Hata sijui kama ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa sio kubwa sana ya kiasi ya kumshinda baba yangu.
Tukumbushe, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mwalimu alikuwa mtu wa ajabu sana. Tulikuwa tunapata hela ndogo. Wenzangu, itosha.
Lakini ilitosha wakati huo.
Mimi nilipata shilingi 1,100, 100 sijui na ngapi zile wakati huo.
Wachama ejaji nako mwongera wakisi
Wachatata mulembe naongera boba
andolo ugendera mokisi.
nigendera mukisi na Mungu ni mkulu.
Bibi Anna Nyangeta Ekwabi, tuko hapa nyumbani kwako leo tukitaka kudodosa mawili matatu kutokana na historia ya maisha yako tangu utotoni hadi sasa ukiwa mstaafu na wajukuu hapa nyumbani kwako.
Karibu.
Tueleze, tupitishe kwenye historia yako ya shule.
Mimi shule ilivyosoma nimesomea misheni Kazirankanda. Kulikuwa na misheni moja Kazirankanda pale, alafu shangazi alikuwa ana
Kazirankanda unamaanisha wilaya ya Ukerewe.
wilaya ya Ukerewe.
Shule ya extended au CTC?
Siku hizo si ilikuwa ni shule za msingi tunaita, tulikuwa tunaita primary school tu hivyo kama kawaida.
Sawa.
Sasa ndiyo nilikoanzia darasa mpaka nikafika darasa la 8 kwa sasa. Wakati ninajiandaa kufanya mtihani wa darasa la 9 nilikosa karo. Wakati ule kulikuwa na hela ya kutoa, walikuwa wanatoa alafu ndio unaendelea. Lakini mimi ikatokea bahati, kulikuwa na afisa mmoja ambaye ndiye tuseme ndiye alikuwa afisa elimu wa mkoa kipindi hicho, alikuwa anaitwa Mzee Ferdinand Ntale. Akajitolea kufanya nini? Kunitolea hiyo pesa. Kwa hiyo nikaendelea kusoma mpaka darasa la 8 la zamani, tukiita Tanganyika Standard, si ndio? Kwa hiyo ndio huko mwanzo wa maisha yangu ya elimu.
Unakumbuka kipindi hicho hiyo hela ilikuwa ni kama shilingi ngapi, kama naikumbuka, iliyokuwa inatakiwa ilipwe kama ada?
Hata sijui kama ilikuwa kubwa sana. Ilikuwa sio kubwa sana ya kiasi ya kumshinda baba yangu, kwa sababu baba yangu alikuwa mtu ambaye alikuwa analima migomba, alafu yeye ndio machifu walikuwa wanataka pombe, ndio wanamwagiza yeye, anawatengenezea hiyo pombe, unaona. Kwa hiyo ilikuwa ni jeuri ya kusema, zamani walikuwa wanasema kumsomesha mtoto wa kike ni kumpa mambo ya uhuni. Kwa hiyo hilo swala la uhuni ndio lilikuwa linakuepesha tu baba kukataa mimi nisiendelee kusoma.
Bwana Ntale ametoa pesa, umekwenda shule, baba alilichukuliaje?
Baba yeye wakati huo alipoona hivyo akasema haya matoto haya ni ya wazungu sasa. Basi alafu pia uzuri mwingine nilikuwa nakaa mission pale pale Kazirankanda, nilikuwa nakaa pale, na alafu kulikuwa na mzungu mwingine anaitwa, alikuwa Marekani yule, alikuwa anaitwa Mistone. Basi akawa amenisimamia sana katika mambo yale. Alafu nilikuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Rebecca Paul, alikuwa rafiki yangu. Sasa Rebecca Paul na yeye ndio akatilia mkazo, basi ndio ukawa mwanzo wa mimi kuanza elimu nzuri ya darasa la kwanza.
Unamzungumzia Mistoni ambaye baadaye Wajita walimbatiza wakawa wanamuita Maitoni.
Maitoni. Walikuwa wanamuita Maitoni ndio. Yule mama kwa kweli alikuwa anasaidia sana wanyonge na alikuwa anapenda watu sana. Kisha alikuwa mkali. Mistoni alikuwa hapendi mambo ya upumbavu kwa kweli. Alikuwa ni mkali, ila akikuona na wewe una msimamo, alafu kichwa chako kinafanya kazi yako vizuri, yuko tayari kukusaidia. Ni pamoja na Pastor Manning.
Yule mzungu aliyekuwa mkubwa sasa pale.
Umeshatoka pale sasa, umeanza shule. Hebu tueleze, tupitishe sasa katika mlolongo wa maisha yako baada ya kutoka pale na kuelekea kwenye ajira yako.
Aha. Sasa kwa hapo pale pia nilifanya kazi hiyo hiyo ya telephone operator. Na hii kazi ya telephone operator kulikuwa msichana mmoja Muhaya alikuwa ndiye anafanya kazi ile, lakini bahati yeye wakawa wanamchukua kwenda wapi? Dar es Salaam City Council, kwa sababu alikuwa yeye anaongea Kizungu vizuri. Alafu mimi ndio sasa nikabaki kushikilia usukani, ndio nikashikilia usukani sasa wa telephone operator. Kwa kweli ninamshukuru Stone, alinisaidia sana. Kizungu nilikifahamu kusema ukweli, na kwa sababu nilikuwa na nafasi pia ya kulea na tutoto twao kipindi kile, unajua tulivyokuwa walikuwa wananisaidia sana. Kwa hiyo ndio mlolongo sasa mimi wa kuenda kusoma shule. Hata walimu wote, kwa mfano mwalimu Giti, Elikana Giti, alafu kulikuwa na walimu wengine pia walinipenda kwa sababu tu ya ile tabia yangu kwamba nina uchangamfu.
Hapo sasa umeshaanza ajira. Ajira yako ya kwanza ilikuwa wapi? Maana hujatueleza uliajiriwa mkoa gani au wilaya gani?
Ajira yangu ya kwanza kabisa nilikuwa kwenye hiyo kazi ya simu. Sasa nikaanza kujiuliza swali, hivi mimi nitakaa kila mara naongea kwenye hili lichuma mpaka lini? Ndio rafiki yangu mmoja huyu alikuwa binti mmoja wa Kihaya, alikuwa anakwenda Dar es Salaam. Aliposema nikasema mimi nitashika hii nafasi. Basi ndio nikashika hiyo nafasi ya kuzungumza na simu. Na nilikuwa kwa kweli nilikuwa kizungu na kifahamu, nafikiri sasa hivi kinaweza kuwa kina kutu kidogo kwa sasa. Sasa ndio nikaendelea mpaka nimefundisha na wenzangu wengine kujifunza mambo ya haya kupokea simu na kutuma. Ndio hicho kilichonisaidia mimi katika mlolongo wa kupata elimu.
Ulikuwa wapi wakati wa ajira yako ilikuwa mkoa gani au ulianzia huko huko Ukerewe?
Hapana, hapana, nilikuwa Mwanza kabisa. Nimesema nilikuwa Mwanza Misheni Kazirankanda, ndio nilikuwa pale.
Ndipo ulipoanzia ajira yako.
Ndio ndiko nilikoanzia hii ajira yangu pale.
Baadaye ukaenda wapi?
Sijaenda popote mimi, nimeendelea tu na ile. Alafu baada ya kusema kwamba nikasema kwa nini mimi niendelee kuongea na hili jude, bora nifanye nini, nibadilishe. Ndio nikaingia idara ya maendeleo ya jamii. Nilipoingia idara ya maendeleo ya jamii, tukaenda kwenye vyuo. Nimekwenda kwenye chuo cha Rungemba, nimekwenda chuo cha Buhare, nimekwenda vyuo, alafu na hizi zile refresher course zile za muda mfupi, nazo nimeenda sana hizo, wala sikumbuki, ilikuwa ni nyingi, mpaka wenzangu walikuwa wanaona wivu kwamba kwa nini mimi kila mara ninapelekwa kwenye mambo ya mafunzo. Lakini
Bibi Ekwabi, tunakuhesabu kama mpigania uhuru. Una historia kubwa sana na nchi hii.
ndio
Uhuru umepatikana wewe tayari ukiwa ni binti, unafahamu kabisa jinsi uhuru ulivyopatikana kwa sababu historia yako na shule ya Kazirankanda ya pale Mission ni historia ambayo inaonyesha ni kabla ya uhuru, kwa sababu baadaye ilikuja ikawa Kazirankanda Extended, baadaye ikawa CTC.
ndio ndio sawa.
Tueleze uhuru unaufahamu vipi na Mwalimu Nyerere unamfahamu vipi? Kwa vyovyote vile una historia naye.
Mwalimu mimi ninamfahamu kwa sababu kila alipokuwa akija Mwanza, mimi nilikuwa naitwa kule Capri Point, ndio kulikuwa sehemu ambayo ndio wazungu walikuwa wanafikia na nini. Sasa mwalimu na yeye alikuwa anapokelewa huko. Sasa akipokelewa huko, na mimi tena ndio nikawa nafanya vikazi vile vya kutumwa tumwa.
Unatumwa na wakubwa hivi, fanya hivi, unafanya, fanya hivi, unafanya hivi. Ndio maana nikafikia hatua hii.
Uhuru unapatikana, lakini mlolongo wa uhuru ulikuwa na mchakato fulani ambao wewe umehusika. Inasemekana tarehe ya uhuru wewe uliifahamu kabla ya Mtanganyika yeyote yule kuifahamu.
Ya, mimi niliifahamu kwa sababu aliyetumwa kupiga simu London ni mimi, na ni mimi niliyetumwa kupiga simu kule. Nilipopokea ya hiyo simu alafu nikapiga, na unajua tabia ya telephone operator alivyokuwa akifanya, ukiisha piga, ikiisha pokelewa kule, huruhusiwi kusikiliza wewe mazungumzo yao. Na wao kwa sababu watakuwa na kakikao kao. Kwa hiyo wakaniambia sawa, usubiri. Basi nikasubiri, na wao kumbe ndio walikuwa wanaandaa tarehe ambayo wangelipanga tupate uhuru. Kwa hiyo ndio
Kwa nini Mwalimu alitumia Nyanza Province kupiga simu kipindi hicho? Kwa nini hakuwa Dar es Salaam, hakwenda Tanga labda kaskazini huku? Kwa nini?
kusema ukweli, Mwanza ni Mwanza kweli. Mwanza ni ya kwanza. Mwalimu mara nyingi sana alikuwa anapita hapa mara nyingi. Kulikuwa na watu ambao walikuwa ndio wamefanya kama urafiki, wakina Paulo Bomani, ndio hao hao waliokuwa wanamvutia kuja Mwanza mara nyingi. Kwa kweli Mwanza alikuwa mwalimu akija hawezi kukosa kuwa Capri Point, ambako ndio majengo yaliyokuwa mazuri ya kwanza kipindi hicho.
Tuambie sasa, simu ilikuwa inasemaje?
Simu yenyewe walioniambia nipige, waliniambia piga ile simu kule uambie sisi nani kwamba hapa ni Tanganyika. Kwa hiyo mimi napiga simu hii kutoka hapa Tanganyika. Wakaniambia sasa, baada ya hapo utuachie nafasi sisi tuweze na sisi kuongea kipindi ambacho nyinyi mnaweza kupewa tarehe ya hakika ya kupata uhuru. Kwa hiyo ndio nilipomaliza kupokea na mimi nikakaa pembeni kwenye kabenchi nikaangalia, nikasubiri bila hata kusogeza tu sikio hivi kwamba labda nisikilize wananong'oneza, hapana. Maana yake nilikuwa na benchi hapa pembeni, alafu nikakaa pale pembeni nikasubiri. Baadaye walipoongea ikajibu kwamba tumekupa na tuachie nafasi na sisi tutafanya kikao chetu ambacho tutajiandaa kuambia siku gani ambayo mnaweza mkapata uhuru kamili.
Mwalimu alikuwa ni mtu wa namna gani? Tarehe 14 mwezi wa 10 tukiwa tuna kumbukizi ya kifo chake, miaka 25 bila Mwalimu Nyerere Tanzania. Tukumbushe, alikuwa ni mtu wa namna gani?
Mwalimu alikuwa mtu wa ajabu sana. Kwanza, kitu cha kwanza alikuwa anapenda watu sana. Alikuwa anapenda watu sana, na mwalimu anachokisema ndicho kinachokuwa kinafuatwa. Na wakati huo wakina Kambona walikuwa wanamuelewa vizuri sana. Maana Kambona ndio alikuwa mtu wa karibu sana kwake, licha ya kukimbia akakimbia nchi baadaye, lakini hatima ya maisha yake alirudi hapa nchini.
Mwalimu enzi hizo, ninyi kama watumishi wa serikali mlikuwa na nafasi kubwa sana ya kukaa naye, wakati mwingine akija kumsogelea. Hatukuwa tunaona au mkushuhudia hali kama ya sasa ambapo rais ana ulinzi mkali, uweze hata kumsogelea, uweze hata kuzungumza naye. Ninyi wakati huo mlipata nafasi ya kuwa na mwalimu au ilishindikana kutokana na ulinzi uliokuwepo?
Ndio tulikuwa nayo nafasi kwa sababu nakumbuka wazee fulani wakina, namkumbuka mzee mmoja wakina mzee Nyembo pamoja na wakina Paulo Bomani kama nilivyozungumza, na wengine wadogo zao kama wakina Sinde walio wao, japo wao walikuwa bado wako shule na nini, lakini nakwambia kabisa, yani tulikuwa tunaongea naye kama unavyoongea sijui na ndugu yako. Ni tofauti na sasa kwa sababu ya mabadiliko ya nchi. Watu sasa hivi hawapendi wenzao, hawapendi watu sasa hivi. Kupendana ni kwa pesa kumeingia tu sasa hivi, ndio kumetawala. Lakini sisi kipindi hicho wala hata pesa hatukujua. Mimi mpaka nimeingia kwenye utumishi, hata ile kusema wanahonga mtu au mtu wanataka cheo mpaka ahonge, eti walikuwa wana mimi mpaka hivi ninavyosema, mimi mpaka leo, mpaka hivi leo ninavyoongea hata kwenye hiki chombo, mimi siwezi kukubali kuhongwa, eti mtu anipe hela au mtu kwa mimi si ni mtoto wa kike na mwingine sijui ana jinsia ya nini ya kiume, naye akawa anataka kufanya mambo yake ambayo hayastahili. Mimi nilikuwa siwezi kufanya upuuzi huo, na nilikuwa straight mkali kabisa kama Miss Stone mwenyewe pamoja alivyokuwa. Alikuwa Miss Stone, alafu Miss Higgins ambaye naye alikuwa rafiki yangu. Tulikuwa na wazungu wawili walikuwa rafiki zangu.
Tukumbushe mshahara wako kipindi kile unaanza kazi kabisa utumishi wa umma, mshahara ulikuwa shilingi ngapi?
Aise, tulikuwa tunapata hela ndogo. Wenzangu, itosha.
Lakini ilitosha wakati huo.
Mimi nilipata shilingi 1,100, 100 sijui na ngapi zile wakati huo, mpaka wakaniambia kwa nini wamenipendelea hivyo hela. Kwa hiyo hela wakati ule sisi tulikuwa tujui hata kuiba kabisa, ila sasa hivi ni mtindo wa maisha umebadilisha na watu wote wamebadilika kutokana na mtindo wa maisha wa sasa.
Unapata shilingi 100 na kitu, watu wanaona wivu kwamba ni nyingi sana.
Tena walikuwa na, alafu tena unamaliza miezi unapewa karibu sijui mwaka mmoja au miaka miwili ilikuwa, sikumbuki vizuri kwa sababu na miaka nayo imekwenda.
Unapewaje? Unapewa mshahara wa mwaka mzima?
Hapana, hatukuwa na mshahara wa mwezi mzima, tulikuwa tunapewa mshahara kwa kila mwezi kipindi hicho. Hakuna aliyekuwa na mtumishi aliyekuwa anapata mshahara wa mwaka mzima, hakuna.
Lakini ulikuwa ukipata hiyo pesa inakidhi mahitaji ya mwezi mzima na bado salio linabakia, hiyo shilingi 100 hiyo.
Tena nilikuwa naona nyingi tu, maana yake ilikuwa ni nyingi kwa sababu vitu vingi vilikuwa karibu bure tu. Wanakupa wanasema katibu nini, unaona. Kwa hiyo ilikuwa sio mbaya kwa kipindi hicho.
Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mazungumzo yetu, unaona tofauti gani ya maisha ya kipindi chenu mkiwa mabinti wadogo, mkiwa watoto mkawa mabinti, hatimaye mkaingia kwenye ajira, na vijana wa sasa ambao mnaona wanatoka kwenye ujana wanasoma na wanaingia kwenye ajira, tofauti yao ukienda kwenye ofisi za umma au za binafsi ukakutana na mtumishi ukarejesha fikira zako nyuma kufikiria utumishi wako ulivyokuwa, unajisikiaje?
Mimi sasa hivi najisikia vibaya kabisa. Hali ya sasa ni mbaya sana. Kwanza ile heshima ya kuheshimiana tu kwamba huyu ni wa umri mkubwa, wacha ya vyeo, hakuna kabisa, hakuna. Sasa hivi yani ni hakuna, hakuna kabisa. Kuna badiliko kubwa mno kulingana na mabadiliko ya nchi. Watu wote nao akili zao sijui zimehama kabisa, zimeisha hama kabisa, sijui vipi. Mimi naona mabadiliko makubwa.
Una ushauri gani sasa kwa vijana ambao wanatakiwa walitumikie taifa, ndo taifa lao hili na hii ndo Tanzania yao, hawana nchi nyingine ya kwenda, ni waajiriwa, wamesoma kwa kupitia vyuo ambavyo ninyi mlichanga pesa mkalipa kodi ya kichwa, mkalipa kodi ya baiskeli, sasa wana dhamana ya kulitumikia taifa, unawashauri nini?
Ndio. Ndio. Mimi nilikuwa na shauri kwamba vijana wabadilike. Nchi hii ndiyo yao, Hawatakwenda kwingine na wala hawatapata nchi nyingine kama Tanzania. Nchi ya Tanzania ni nzuri. Mara nyingi sana walikuwa wakidai viongozi wetu wanaopatikana. Alipokufa Mwalimu Nyerere, watu walikuwa wanadai pale tulipompata Magufuli, akasema nchi sasa inataka kuwa katika hali nzuri. Kwa hiyo wao kama wamepata ajira, hebu wajitahidi kushika nafasi yake vizuri, na halafu aendelee pia kuwakumbusha wazee wa zamani ile heshima, angalau hata kumpa heshima ile inayostahili kwa mtu mzima kama kawaida.
Mama Samia ni mwanamke wa kwanza kupata nafasi ya kuiongoza nchi ya Tanzania. Wewe kama mwanamke unazungumziaje uongozi wake na unazungumziaje namna anavyopambana kuhakikisha taifa la Tanzania linasonga mbele?
Mimi ninasema hivi, Mama Samia kaongoza katika kipindi kibaya na kigumu, na anapaswa kukaa kama mwanamke shujaa kama taifa lilivyomchagua, na kama taifa lilivyomchagua na Mwenyezi Mungu amemwekea mikono, mimi nasema asiogope kitu. Cha kwanza ni kumtanguliza Mungu mbele, kwamba amsaidie aache ile tabia ya kuwa mwanamke. Mimi naomba nikuchekeshe leo. Mimi siku moja kulikuwa na katibu wa chama wa wilaya ya Sengerema. Wilaya ya Sengerema, Sengerema nimeanzisha mimi pia. Sasa alipokuja ofisini akafika bila hata kupiga hodi kwa yule mlinzi pale, akaja moja kwa moja mpaka kwangu, akafika akainua mkono kama mtu ambaye anataka kumweka kwa pani. Ninakwambia yule nilimwambia toka ndani ya ofisi yangu, na nikamuita messenger, kamwambia njoo, hebu njoo mtoe huyu kijana. Akatolewa na nikatoa na oda. Mungu alikuwa bado anatupa madaraka. Nikatoa na muda nani hii kwamba apelekwe polisi kwa sababu amekosa nidhamu kwenda kumtoa mtu. Mimi nilikuwa najiita mtawala eti wakati huo nilikuwa najiita mtawala.
Madaraka bado yanaheshimika.
Yalikuwa yanaheshimika vibaya sana tena sana jamani. Mimi najutia kwamba kwa nini yasirudiwe, kwa nini Mungu huyu asiteremshie neema tukarudia hali ile ya zamani kabisa. Nafikiri nchi itakuwa katika neema nzuri.
Asante mtazamaji wa Jambo Digital, tunahitimisha namna hiyo mazungumzo hapa Kilimahewa jijini Mwanza, ambapo tumekuwa na mazungumzo mazuri na Bibi Anna Nyangeta Ekwabi ambaye ana historia kubwa sana na nchi hii. Umemsikia akizungumza kuanzia elimu yake ya msingi, lakini ajira yake akiwa kama telephone operator na jinsi alivyopokea maagizo ya simu ya uhuru ikipangwa kutoka Uingereza kwamba Tanganyika ingepata uhuru tarehe fulani. Tunakushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi, tukushukuru sana. Nakushukuru pia Bibi Nyangeta kwa kutenga muda wako.
Asante sana na nyie kwa kupoteza muda wenu kuja kuniona mimi, na nishukuru Mungu kwamba at least mwaka huu mimi nimesema mimi siendi hivi hivi tu kichwa kichwa eti kwa Mama Samia. Nikawaambia Mheshimiwa Mama Samia, mimi sijui sina kazi, sijui sina nini. Hapana, nimesema Mama Samia atakuja nitambua siku moja, na siku hii ndiyo hii ya leo. Kama kuna vyombo leo ambavyo vimetoa habari, nafikiri atakuwa ameanza kufahamu kwamba kumbe kuna kiumbe wa aina hiyo anaitwa Anna Nyangeta Ekwabi, mzaliwa wa kisiwani, lakini mkala wa kuzaliwa na kisiwa cha Ukala, sehemu moja inaitwa Bugaramila, alafu sehemu ndogo inaitwa Kuilela.